Naam, bado tunaendelea hapa katika mabanda ya ufugaji na tunaona hapa mama ana kuku wengi na waona wapo kwenye hili banda. Tuambie ni kuku gani? Mama, habari yako?
Asante, habari nzuri, tuko nane nane. Karibu.
Asante, tuambie jina lako, unaitwa nani na pia unajishughulisha na nini hasa?
Jina langu naitwa Mama Kipesha au Trasila Kipesha kutoka Mbozi Mlo. Mimi ni mjasiriamali na mfugaji wa kuku kama mnavyoona, nina kuku wa Saso ambao ni machotara wa Saso. Kwa hiyo machotara wa Saso unaweza ukafuga kwa ajili ya mayai au kwa ajili ya nyama pia.
Vipi, nyama yao iko vizuri?
Nyama yao iko vizuri sana.
Namna ya kuwafuga hawa kuku wana utofauti gani na kuku wa kienyeji wa kawaida?
Hawana tofauti sana isipokuwa hawa, yani kuku aina yote ukitaka akue vizuri anatakiwa apate lishe nzuri. Kwa hiyo hawa tumewapa lishe nzuri, ndio maana unaona hata sasa kama huyu anafika kilo 5, 6, kuna matetea humu yako kilo 4, kilo 5. Kwa hiyo ni ufugaji, tumeboresha ulishaji ili tupate tija zaidi. Kwa sababu kama unavyojua kuku wanauzwa kwa bei ndogo ni kwa sababu ya wepesi na pia uzito wao haulingani na bei.
Okay.
Lakini ukiangalia nyama ya ng'ombe inauzwa shilingi 8,000, lakini kuku anauza bei ndogo. Ndio maana hapa nimeona mimi nauza kwa kilo moja shilingi 7,000 nyama ya kuku. Kwa hiyo mtu anaweza akatofautisha nyama ya kuku shilingi 7,000, lakini nyama ya ng'ombe shilingi 8,000. Kwa hiyo mimi hapa nawauzia watu kwa kilo moja shilingi 7,000. Na hawa ni aina ya kuku Saso.
Labda kwa kuku ambaye ana kilo nyingi sana anaweza kaa na kilo ngapi?
Kwa hapa wa mwisho ambaye nimekuja naye ana kilo 6.5.
Ambaye ni sawa na shilingi ngapi?
Majogoo yana kilo 6.5. Kwa hiyo ninatoa nusu kama kwa ajili ya manyoya na nini, alafu nachukua shilingi 7,000 nalinganisha mara 6 napata 42. Kwa hiyo hapa ndio tuna bageni, kama nitamfanyia 40 au 38 na bageni nampunguzia kidogo.
Hapo ni bei ya kuku mmoja.
Hawa ni bei ya kuku mmoja ambaye ni jogoo. Matemba yako kilo 4.5 na zaidi ya hapo. Kwa hiyo nikimpima temba yako kilo 4.5 napunguza nusu kilo, nazidisha 4 mara 7 na wauzia 28.
Okay, mtazamaji wa Vos Digital, kwa yule yeyote ambaye unatamani kufuga ndege kama hawa, unaweza ukajifunza kitu hapa, sio tu kufuga kimazoea, lakini nafikiri tumeshamsikia mama jinsi ambavyo anafuga hawa kuku na pia namna ambavyo amekuwa akiwauza kwa kupima kilo. Mara nyingi watu wamezoea kuuza kuku kienyeji bila kujua huyu kuku ana kilo ngapi. Malalamiko yanakuwa mengi, lakini kwa kupitia mizani kama hivi, mtu anapokuwa amenunua basi anakuwa na uhakika na kitu alichokinunua kwamba hela yake imetumika vilivyo kuliko kuuza kikawaida kwa makadirio.